Has_Billion, leo hii story ni story ambayo inabidi ukae kwa kutulia. Moja ya story ambayo nimeipokea leo, nikasema pia hii ni moja kati ya story ambazo sina budi pia kuisogeza kwa ajili yako, lakini inahitaji utulivu, especially amani zaidi ya moyo kwa wale ambao ni mashabiki wazuri wa Konde Gang, kuanzia the big boss wa Konde Gang Harmonize, lakini pia na wasanii wote wa ndani ya Konde Gang, bila kusahau pia mrembo a new manager manager mpya kabisa ambaye Konde Gang wamemtambulisha juzi juzi tu mara baada ya meneja mwingine ambaye amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu zaidi na Harmonize kuliko mameneja wote. Namzungumzia Mchopa, akamtambulisha kwamba huyu ndo manager mpya ndani ya Konde Gang. Sasa story ambayo ninayo ni gari ambayo Kajala alinunuliwa na Harmonize, wakati tumekuwa tukiziona gari mbili, gari nyeusi na nyeupe, lakini Harmonize tokea amenunua zile gari anaonekana na gari nyeupe tu. Hii story ni kwa ajili yako. Kabla sijaenda ndani zaidi ya hii story, kama ni mara yako ya kwanza umepata time ya kuweza kututembelea hapa HB TV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, kuna mrembo wangu kabisa huyu anaitwa Cecy. Hii ni story ambayo nimeipokea kwa Cecy, lakini pia baadaye nikaenda nikaifuatilia Cecy ni nani, lakini pia anafanya nini. Ni mrembo ambaye ni rafiki wa karibu sana na Kajala, lakini pia sio tu rafiki wa karibu na Kajala, ni rafiki ambaye Kajala anamkubali. Unajua tunaweza kuwa na marafiki wengi sana, lakini kwenye ile cycle ya marafiki ambao tunao, kuna baadhi ya marafiki ambao tunawakubali, yani wanakuwa ni marafiki wa kawaida, lakini marafiki wa karibu zaidi. Kwa mfano mimi binafsi Mwana Has_Billion, karibia kila mtu ambaye amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa HB TV ni rafiki yangu, of course, na wana Has_Billion wa karibu zaidi wanajua, lakini kwa wale ambao niko nao karibu zaidi, wale wanakuwa ni marafiki wa karibu ambao karibia kila anachokifanya anakuwa anakiona. So kwa upande pia wa Kajala na Cecy, Kajala na marafiki wengi sana. Kuna wale ambao anakutana nao gym, kuna ambao anaigiza nao kwenye movie, kuna baadhi ya watu pia ambao wamekuwa wakikutana nao sehemu mbalimbali za location na sehemu nyingine tu mitandaoni na sehemu zingine. Sasa miongoni mwa watu ambao Kajala anawathamini ni Cecy, kwa sababu ameweza mpaka kuliposti Insta story ya Cecy, Insta ambayo inamuonesha Cecy akiwa yuko na lile gari la Kajala, ambapo inaaminika kwamba sio tu kwamba yuko na gari la Kajala, no, bali ni kwamba Kajala huenda ndiye ambaye alikuwa anamrekodi, kwa sababu ukiangalia pia hii video utaona Cecy alikuwa anarekodiwa, halafu yeye akiwa ndo yuko kwenye gari anaonesha gari, kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza sana ku take over kwenye mitandao ya kijamii. Binafsi nilivyoitazama hii, imenibidi niichunguze vizuri. Kama mnakumbuka, hii ndo ile gari ambayo Harmonize alipost akasema iko mpakani mwa Tanzania na nchi ya jirani. Ilikuwa imefika Tunduma, akawa ameposti akaelezea namna ambavyo ana furaha kwa sababu hii gari inafika, na aliamua kufanya hivi kwa ajili ya Kajala. So ilikuwa ni moja kati ya story ambazo alikuwa ameshaziweka clear kabisa. Lakini pia Harmonize aliweza kutueleza kwa undani kidogo, akasema hakuona tu inatosha kumnunulia gari moja, aliamua kuongeza gari ya pili ili iweze kukidhi zaidi kile ambacho yeye alikuwa amekipanga. Na mimi nilipoipokea nikasema ni moja kati ya story pia ambazo sina budi kumsogezea Mwana Has_Billion naweza kutambua. Oi, niyo ni kwamba leo kwa mara ya kwanza Kajala
Ikifanya vizuri, bidhaa zingine za kiume. In the future tukifuatilia tutaona vitu vingine vingi zaidi. So viko hapa na kuna maelezo mkimfuatilia mtaona kwenye page yake. Hichi ni kitu kimoja ambacho mimi nakifurahia kwa mtu anaojituma, mtu anaopambana kila siku kwenye ndoto kubwa na kuamini kwamba anaweza kufanya. Kingine, African Boy. African Boy tunayo Tanzania, iko Uganda, Kenya pia ipo. Kuna African Boy brand Kenya ambaye kuna agent wake, bahati nzuri yupo, you can come closer my brother. Huyu ni mmoja ya mtu, ni moja ya maagents ambao wako Kenya kwa African Boy.
Lakini pia tuna mpango pia wa kufungua soon, itakuwa tayari store kubwa pia ya African Boy. Sema kwa kipindi hichi tutachukua maelezo zaidi, watu watapata sehemu gani na sehemu gani. Huu ni one of the agents wa African Boy Kenya, anafanya vizuri sana na anasema brand inafanya vizuri. Unaweza kuongea kidogo labda anything?
Yeah, African Boy inafanya vizuri sana Kenya. Excuse. Yeah, na ukitaka African Boy kwa huko Kenya unapata kwa Instagram African Boy Brand Kenya. Tunapatikana Moi Avenue, B Towers. Yeah.
Okay, huyu ni mmoja wapo, kuna details zingine nitatoa. So hiyo ni ya kwanza, maagent wapo wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini mimi pia nina mpango umeshaanza, nitawaambia tu siku gani itafunguliwa, lakini kutakuwa na African Boy Store pia Kenya. So that's something ambayo tutashirikiana pia kama kawaida. I hope atani support pia, si ndio?
Of course I'm support because I want all these guys soon, yani mkitu support pia nyinyi, promote our brands, promote our images and everything. Yani soon itakuwa yani itakuwa makaratasi, itakuwa yani ni Benz, African Boy logo everywhere, you understand? So you guys keep promoting us because without together we win together. Yeah, so thank you so much.
Yeah, that's it. Asanteni sana.
We appreciate.
Okay, brand yako wewe ya lipstick na sikutaka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick ya Sauda.
Yeah. Yani itoki unataka kuona?
Ya test yake.
Yani mwarishi
Haitoki.
Eh.
is very nice.
Haitoki rangi. So nimefanya hii ili iwe na rangi.
Okay.
Lipstick yake ye huyu mshikaji unajua namwambiaga pia sometimes inabidi to test products.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafikia kuzitest lakini nazipambania. Kwa sababu she, by the way, she's my friend. Kwa hiyo kama lipstick, ngambia lipstick yako, lakini unajua sometimes unaweza kuwa unamkiss mtu au nini, watu ambao kwenye mapenzi wanajua. Baadaye unajikuta umetoka ma lipstick au hata saa umetoka nje unarudi nyumbani una ma lipstick hivi, unajua. Sasa lipstick yake tumejaribu hapa, mmeona haijatoka.
I talking. Yeah.
Yaani ukimkiss mtu inabaki kuwa iko sawa.
Hebu jaribu tena Jux tuone mara pili.
Hey, we can try again. Ndo vitu ambavyo tunajaribu.
Oh, faida zake.
Yeah.
So this is male fertility tea. So ukiangalia, I'm gonna open it because watatumia hapa kama yani kuonyesha other clients is, yeah, let me just open it because I think it's important.
Ah, you're opening it. Oh.
So hii ni chai, unatoa hii, unafungua, you put it in the hot water, unachemsha, alafu unakunywa maybe with honey ama unaweza kunywa tu hivyo. So hii inasaidia wanaume wengi because kama kuna wanaume wengine yani they're not getting, I don't know how to
Say it in English. Don't not.
yeah, kuna it's some men they don't get hard, like very hard, and all that.
Oh.
And then some, yani wana nguvu ya kiume kabisa.
Ni nguvu za kiume, si ndio?
And then some men pia wana nguvu ya kiume lakini they come very fast. Alafu us as women, yani ukimuuliza mwanamke yote, yani it's very disgusting a woman because for a woman, kwa mwanamke yani tuseme yani nitalala na Jux leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.